Nisingeweza kumface mimi kama mimi. Nimeamua kutumia social media kwa sababu ujumbe naufikisha kwa haraka na yeye pia unamfikia kwa haraka. So ndio maana nimeamua tu nitumie hiyo social media. Sitafuti kiki wala nini. This is a serious issue. Hii ni, yani ni kitu cha ukweli. Kwa sababu Ben Pol mimi nimempenda tangu kitambo kabisa. Kabla hata sijakuwa Ebitoke, nimempenda nani Ben Pol. Lakini sasa nisingeweza kuonana naye kwa sababu nilikuwa bado sijafikia level hii. Lakini kwa sasa hivi nipo level hii, naweza kumtafuta na ninaweza nikampata kwa haraka kwa sababu level niliyopo ni nzuri ambayo inaweza kunikutanisha na Ben Pol kwa haraka. Kwa kweli huo ujumbe wa kuhusu mchumba na amezaa naye unaniumiza. Kwa sababu mimi sasa hivi nipo kwenye harakati zangu za kumfikishia ujumbe. Na pia nimeona posti yake ambayo ameposti, ambayo ameonyesha mtoto wake. Ile posti kiukweli iliniumiza sana. Kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilikuwa nasubiria jibu. Na nilivyoposti ile picha siku ile nikaandika ujumbe wangu nikaelezea hisia zangu, alinijibu. Akanijibu kwenye ile posti, akaonyesha vilavulavu. Sasa mimi nikafurahia, nikasema huyu mtu kumbe ananielewa. Sasa baadaye nakuja kuangalia kwenye akaunti yake, nakuta ameposti yeye na mtoto wake. Kwa kweli niliumia kinoma kuona ile picha, iliniumiza. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nasubiria jibu kutoka kwa Ben Pol. Ben Pol mimi nimetokea kumpenda kitambo, hata sijakuwa hivi. So nilikuwa tu nasubiria nipate nafasi ili niweze kufikisha hisia zangu kwa haraka. Vingi vinanivutia kutoka kwake. Naongea hivi nalia kwa sababu naumia. Nampenda Ben Pol. Vingi vimenivutia, kazi zake na pia nyimbo yake moja ambayo na ile nyimbo ya Usikate Tamaa, ile nyimbo yake ndio pia imenisukuma mimi mpaka hapa nilipofikia. So I like vitu vingi kutoka kwa Ben Pol. Mimi ninachofikiria, Mungu anisaidie Ben Pol nikubalie mawazo yangu kabisa, nione mlelee mtoto wake, kwa sababu mimi naweza kulea, naweza kupika, naweza kufanyaje kazi zote naweza kumfanyia. Kama ana mtoto mimi naweza kukaa naye nikamlelea mtoto wake. Laiti kama angekuwa ameoa, anakaa na mke wake, ningemwachia tu familia yake. Lakini nilivyo swala la kuhusu kuwa na mtoto nilivyolisikia kikweli limeniumiza, nikajua kwamba ana mke. Lakini hana mke, kumbe ana mtoto tu. Ile swala mimi ambayo naweza kulimanage nikamlea mtoto wake. Kikweli mimi hizo skendo za Ben Pol hazihusiani na mimi. Mimi ninachokitaka kwa Ben Pol ni upendo basi ndicho naotaka, lakini kuhusu skendo nini, mimi hivyo vyote kwa kweli sijali kwa upendo wangu, kwa sababu naona ni sehemu ya kazi yake. So mwacha afanye anavyotaka. Ben Pol, popote ulipo najua unanisikiliza, naongea kwa machungu yangu kutoka moyoni. Nakupenda sana Ben Pol. Nimekutafuta kitambo lakini kwa hii level I wish unikubalie. Na nakumbuka ulikuja Kachumbalisho Ben Pol, nikakuona. Bahati mbaya sikupata chance ya kuonana na wewe, nikawa nimeacha tu, lakini sasa hivi please naomba unielewe, mimi nakupenda Ben Pol.